Hujitambui majukumu yako nini, watakiwa uongoze vipi, ufanyeje. Hata ukiambiwa basi sema kidogo, mkaribishe mgeni, pia la kushinda. Wewe hujitambui. Sasa wako watu wameshindwa kutambua hata haki zao wao wanazotakiwa wafanyiwe na watoto wao, wao waonekane kama ni viongozi ndani ya familia zao. Matokeo yake watu wamechukua mamlaka, wamewapa watoto. Kuna watu wengi wanaongozwa na watoto, msiba. Wamekwenda wengine hadi wanaongozwa na wake zao. Mke akisema ndiyo kauli ya nyumba ile. Ndugu zangu, tusije tukamtafuta mchawi hali ya kuwa wachawi ni wenyewe, tukawekewa misaada. Wamekuja mitume hali ya kuwa tayari kuna familia ambazo zinalelewa. Mitume wamekuja sasa kutengeneza mifumo ya maisha. Leo shekhe hata aseme hapa, kama wewe amekushinda ni kazi sana. Lazima uanze baba, uonyeshe kwamba wewe mtoto, nenda madrasa, nenda msikiti. Sasa akimkuta shekhe anamfundisha, kwa sababu amekuja amenyooka. Kwa hiyo haya ya kutawala, haya ya kuongoza, lazima tushare. Neno la kileo naita teamwork, kwamba watu wote wawe katika chani, katika cheni ile wote tunaongoza kwa pamoja. Lile baya linajulikana, jambo jema linajulikana na ovu linajulikana. Angalia Mtume Muhammad aliposema katika kuiondoa haya maovu, man raa minkum munkaran falyughayyir biyadihi, ambaye kaona kuna munkar unafanyika auondoshe kwa mkono wake. Ile man yoyote yule hakuainishwa hapa, lam yuayin hadha alhadith shakhsan biaini, kwamba mtu kwa namna yake, la, yoyote kuna munkaran falyughayyir biyadihi, atumie mkono wake. Mamlaka hii ya kutumia mkono ni mamlaka ambayo ina nguvu. Mkono ni kitu kinachofanya kazi kwa nguvu ya ziada. Allah subhanahu wa ta'ala, wale Wayahudi walisema, waqalat alyahud yadullahi maghlula ghullat aydihim wa lu'inu bima qalu bal yadahu mabsutatan yunfiqu kaifa yasha. Wayahudi walisema kwa kukufuru, yadullahi maghlula, mkono wa Allah umefungwa. Sisi kiitikadi yetu, la nusifu Allah bilyadi biljariha, hatumsifu Mwenyezi Mungu kwa kiungo, kwa sababu yeye walam yakun lahu kufuwan ahad, hafanani. Tunaposema mkono hapa ni ile nguvu ya Allah kwamba imefungwa, himaya imefungwa. Walitaka kuonyesha kwamba Allah ni bakhili, kwa sababu mkono ndio wenye uwezo wa kufanya kazi ukaleta watu wakala. Kwa hiyo tunapozungumza kwamba munkari utolewe kwa mkono, tunakusudia nguvu ya dola. Wa in lam yastati' fa bilisani, kama uwezo ule wa kufanya hilo la nguvu huwezi, basi tumia ulimi. Ndio nafasi hii ambayo tunaichukua sisi mashekhe, tuseme natabawau hadha almarkaz lialqawl idha raaina munkaran, ile kusemea tunapoona ovu lafanyika, na kama itakuwa kwamba sasa hilo la mashekhe halipo, Allah amezungumza biyadihi fabilisani, alafu biqalbi, yani fa in lam yastati' fa biqalbi, kama hawezi basi atumie moyo wake, achukie. Sasa kule kuchukia, sidhani kama yuko hata mmoja hapa ambaye nafasi atashindwa kuitumia, lakini wako watu leo munkarati zinafanyika, maovu yanafanyika, wanafurahia majumbani mwao, yanafanyika kwa mabinti zao, kwa vijana wao, kwa wake zao, kwa jamii nzima. Mtu hachukii, bado analiona la kawaida. Dunia leo utaiweza mambo bwana, shekhe wangu, ulimwengu umebadilika shekhe, utaachwa. Unafuatilia haya haya, shekhe wangu yawezi. Hii ni karne nyingine. Karne nini? Malipo ya funga.
Jioni leo kwamba alhasanatu biashri amthaliha, jema lolote unalifanya unapata 10 mfano wake, jema lolote mpaka salawatul khams. Ukiswali swala moja hapo unapewa thawabu 10 ila 700 dhif, kwenda kwenye mema 700. Yani Allah ananyongeza motisha, anapeleka mpaka mema 700, lakini bado haitoshi, ila adhafa kathira, kwenda kwenye nyongeza nyingine nyingi mno. Allah anaongeza kila jema unalofanya lipo. Ukitoa sadaka, ukimsaidia yatima, ukienda kufanya hija, yote ni 10 tu. Asije akakudanganya mtu kwamba hija ina 20,000. Vyote unavyofanya wewe ni 10 tu, kasoro moja tu. Kama ingelikuwa niko kwenye mtihani ningewaambia lipi?